And I am happy today that a lot of the businesses are alive. My prayer is that Allah, inshallah, will enable you to continue to thrive. I know it's been hard. 2019, 2020 has been really hard. And even earlier, from 2017, when we began the conversation, and I'm glad it may be seen not so good that we are going in towards electioneering period, but I want to urge my colleagues, the politicians, that this now may be the moment, especially now that we are going through a transitional election, this now may be the moment for all of us to come together and leave our selfish interest aside and stand for Mombasa. This is the moment that we must come together and negotiate with the incoming regime on how we want our business to be handled. And I'm going to take it up myself. You know me, I'm for Raila Odinga. But I have told him, there are certain things we must relook. Mombasa must be counted, for example, to be a truly liberalized economy. So we must have some agreements. We must go back and relook at the SGR. We must. We must engage truly on open skies policy. We must. If we want to thrive, we're a tourism destination. We cannot, year in, year out, be begging some people simply to allow more flights to come. I'm seated there with my brother from Qatari Airline. He is struggling to get another flight to come to Mombasa. Why are we even having such kind of a discussion? 2021. And therefore, as we are going to give out our votes, there has to be some specific agreements put in place for and on behalf of the people of Mombasa and the coastal region at large. And for me, this is a very serious business. I probably won't run for any seat. Kuna kura mtanipea mimi. But I'm going to tell you as it is. And I want to, there's a lot, always, there's a lot of naysayers. And I echo the sentiments of Abdulswamad. For example, when we stood to speak on certain matters, everybody, and some of them that are here, everybody was up in arms saying Governor Joho and businesses. It is true. Some people say you want Governor Joho to own the port simply because my family does some CFS business. But you know, the most unfortunate bit that I want to tell some of you here today, and it's very unfortunate, because yes, Hassan Joho's family is in the CFS's business. So as Joshua Kulei, Mohamed Jaffa, Mitchell Coates, GIDEON Moi, multiple hauliers, Compact, Sam Kairu, and many others, Faisal Abbas. But unfortunately, for some of our people, they only see my family. And truly, this is the only indigenous family that is in that business here in Mombasa. But you know what? Uhasidi ni kitu chetu cha kawaida. And unfortunately, you want to attack, first of all, one of your own. So I want to encourage you, when we're having a conversation, let us have a candid one. I saw some people telling me, "Governor, biashara hii." Yes, but don't you see others? And who stood? Who stood? I, single-handedly, was the first one to look at certain decisions that were taken. Many opposed. Many thought it was political. Many, many people made a lot of unnecessary noise. I shared with the public the contract that I felt at that moment that was wrongly negotiated. But you know, when you don't learn to seize some moment, utabaki tu ukipigia wengine makofi, my friend.
So, only if we stood together at the point, the moment of need, then we can all succeed. I know leadership is not easy, and I understand. When you are criticized, sometimes it is because you are in leadership. But let's just be truthful about what we want to do, what we want to say, what we believe in. I and Honorable Badi here, when we welcomed the handshake here in Mombasa, I told Uhuru first some sentiments the first time we met. I told him, "Your Excellency, leo nimeona GSU iko nyuma yangu. Nikasema, da, are we back to where we were?" And then later on, ikatupita and showed us the way to the function. But our last encounter, we sneaked in with Badi, using Badi's wife's car, and we were met by a whole contingent of GSU that stopped us from going to some function simply because we were going to say what we believe is the truth. So yes, we're engaging. Yes, we need to talk. But where we are today, because it is electioneering year, I am telling you, my brothers, that those that are running for seats differ on many things. But please, let us agree that we need to talk on the same language, same breath, same ideology, same strength when it comes to Mombasa.
Mambo vipi, mambo vipi wana Mutembei TV. Leo ni siku moja amazing, ni siku moja kubwa sana. Nimetembea maeneo fulani amazing sana na feel niko blessed sana siku ya leo kukuwa na bwana CEO mwenyewe. Yes, wana Mutembei, msiondoke mlipo, hakikisha kwamba unaangalia hii video hadi mwisho, kwa sababu leo tumewaletea vitu moja mzuri sana, vitu legit. Hey, bwana CEO, nimefurahi sana kuwa nawe karibu leo.
Yes, Mutembei. Asanti Mutembei, nimefurahia pia.
Yes, unajua mara mingi nakusikia tu na sijai pata nafasi ya kupatana na wewe. Sasa leo na feel niko blessed sana kupatana na wewe. Maybe tukianza tu jiintroduce, kuambia wa viewers wewe ni nani na labda ni kwa nini tuko na wewe leo siku ya leo hapa.
Asanti Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango.
Yes.
Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center, iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa, 100 meter kutoka Kangundo Road.
Yes.
Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school.
Yes.
So karibu sana Mutembei.
Yes.
Yes.
Nimefurahi sana kwanza hii area inakaa smart sana.
Very smart.
Maybe siku ya leo nataka tueleze wa viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency.
Yes.
So tuko na plot hapa. Yes.
Nice. Tumeona tumekuwa tukiona kampuni mingi sana zikiuza mashamba. Maybe utofauti yako na kampuni zingine ni gani haswa Fervent?
Tofauti yetu na kampuni hizi zingine zote ni ya kwamba sisi tuko watu legit kabisa. Sisi tunauza shamba kabla hatujakuja kuziuzia customer. Tunafanya investigation, tunaangalia hii shamba iko namna gani, na kama hii tuko hapa, tuko na title deed.
Yes.
Tumefanya kila kitu tunastahili kufanya kama company, so tunawauzia kitu tunajua si hewa, tunawauzia shamba. Yes.
Yes, kwa mtu maybe ako ng'ambo anataka kuinvest na wewe, watu kama hao wana take process gani ndio maybe wapate shamba, na pia mambo ya title deed inakaa for how long kwa mtu mwenye ako huko ng'ambo maybe?
Watu wa abroad tumedeal na wao kwa miaka mingi sana. In fact hata kwa hii shamba tuko na watu watatu sasa wamebook plot hapa na wamelipa. Kile tunafanya ni ya kwamba tunawasiliana na wao either WhatsApp ama simu, tunawasiliana na wao ya kwamba wakilipa pesa, kwa sababu Fervent hatuchukui cash, tunapeana account tu akideposit, alafu sasa tunaandikania sale agreement, alafu documentation zake tunawasiliana naye vile angetaka kuzipata.
Yes. Kuna huyu mtu dream yake ni kupata nyumba, Na aswa na Fervent, na lakini ana pesa kidogo tu na ako na hiyo dream. We kama bwana CEO, mtu kama huyo unamwelezaje, afanyaje ili ainvest na wewe?
Sisi tumeangalia kila mtu, kuna wale hawana pesa, so tukakubaliana kama company ya kwamba kuna ile deposit, alafu balance tunawapatia 10 to 12 months. So kwa hii shamba tu, kwa sababu tunaiuza 1.5, size ni 40 by 60, juu umeona ni 100 meter kutoka Kangundo Road. So tukaangalia tukaona mtu akideposit 500,000, the balance tunampatia 10 to 12 months kumalizia. Yes.
Yes. Na maybe kuna mtu pia ako pia majuu lakini anataka location tofauti yenye maybe si hapa karibu, labda anataka Nanyuki, anataka tu sehemu zingine. Hebu tueleze kama mko na pia sehemu tofauti tofauti yenye mtu anaweza bado invest na nyinyi.
Asante sana Mutembei. Hii kampuni ya Fervent ni kubwa sana. Tuko na plot places mingi sana. Tuko nazo Machakos, mahali kunaitwa Athi River. Kama unajua Daystar University ile iko pale Athi River, Mombasa Road.
Yes. Yeah.
Huko tuko na plot za wakulima wadogo na watu wakubwa. Kunazo tunauza 399, una deposit 100,000, the balance unalipa na 6 months.
Yes.
Tuko na zingine tu hapo za 499, pia nazo una deposit 100,000, the balance pia nayo unapewa 6 months. Tuko na zingine ziko Kantafu na za 750, pia una deposit 100, the balance unalipa na 6 months. Na tuko na plot places mingi sana kulingana na vile mtu tu ako na uwezo wa kununua mahali pale.
Yes. Yes.
So tuko nazo kaunti mingi. Yeah.
Yes.
Na tunakupatia title, ukimaliza tu kulipa tunakupatia title yako.
Title inakuwa iko ready.
Iko ready.
Asanteni sana kwa muda wenyu our viewers, tumeshukuru sana kwa kuwa na bwana CEO mwenyewe hapa, ametuambia kwa nini mtu anafaa kuinvest na Fervent. Yes, najua itakuwa amazing sana, ni place moja mzuri sana, hata mimi nimependa na nitaongea na bwana CEO. Labda pia mimi nianze niekelee, si ndio?
Yes.
Hii ni place mzuri sana, najua hata in future ni place mzuri sana na familia.
Karibu sana. Yeah.
So our viewers, tumeshukuru sana. Till next time, bye bye. Wow.